Real freedom fighter. Na nikaona mtu ambaye kusema kweli anaishi roho ya watu wa Kipipiri. Kipipiri hoye! Morio mweobo Kipipiri. Karibu niongee ile Kikuyu yangu nusu. Yote naelewa, by the way. You can imagine I can pick 90%. Kwa hivyo huyu mzee living the spirit of Kipipiri, which now continues, and I can see it exhibited in your member of parliament, our sister Wanjiku Muhia. Because it was not easy those days to say, like J.M. Kariuki alisema, hatutaki nchi ya millionaires watano na milioni 50 ya maskini. That is a Kipipiri spirit. Because you have also been told by my learned friend how the split happened between Nyandarua North and South. Nyandarua is a bedrock of the freedom struggle in our country and of course the entire mountain. Kwa hivyo akawasaidia wote hawa, ingawaje alizaliwa huko Murang'a mpaka akawa mkulima mashuhuri sana. Kwa hivyo tumekuja kumwenzi, na mimi mwenyewe nimebarikiwa sana kusoma hiyo historia na kuona mama, watoto 11. Tumshangilie huyo mama, amejaribu sana hiyo. Mmoja tu ndiye amelala. This is a true African family. But allow me to say something about mjumbe wa Kipipiri, huyu Wanjiku Muhia. Living that spirit. Mnaona hiyo? Kwanza kumbukeni watu wa Kipipiri ndio ilisema Kipipiri hoye. Mimi nilikuwa katibu mtendaji wa chama cha KANU. Mnakumbuka hiyo? Tulikuwa na kina Kamotho, tulikuwa kule, katokea uchaguzi hapa Kipipiri by election. KANU ikajaribu. Mzee Moi akainua rungu akasema hicho kiti lazima KANU ichukue. Spirit ya Kipipiri ya ujasiri ikaamka. Candidate wa KANU alikuwa, I think JB, I see you laughing, was Maina. Maina alipata 17%, almost 3,000 votes, na mheshimiwa ambaye aliibuka Githiomi Mwangi alipata 82.5% wa chama cha DP. Wakati huo hata Kibaki alikuwa tu opposition. We wanted to really discipline, tuonyeshe Kibaki sisi KANU tuko, wacha tulishindwa. Tukashindwa. Mzee Moi akasema, akaamrisha walete vikingi ya stima Kipipiri kila mahali, zikamwagwa, ni kama hizi za Ruto tu. Kama ya Ruto tu analeta kila mahali, anafungua this project, that other project, not meaning it, not even doing statistical whatever, ama kufanya evaluation proper. Tukalazwa na watu wa Kipipiri. Kwa hivyo mimi, mama, our sister Muhia, when our sister there, our other sister Jane Kihara, na amezungumza juu ya Gacheri wa Kirinyaga na wewe in parliament, you had no choice because you are original. Mtu wa hapa, amezaliwa hapa. That Kipipiri freedom fighting spirit is what you have come to celebrate. Tukimwaga huyo mzee apumzike. Let us give him a very big clap. Because hii historia ya Kipipiri ni wazi. You cannot bribe the people of Kipipiri. They know their basic rights na they live that freedom, the spirit of freedom. Kwa hivyo huyu mama, allow me to bring special condolences from my own son ambaye yeye alimchukua wakaenda naye Arusha. The young man is behaved. Hata amepata mke huko sijui. Kennedy amesaidiwa sana because both of them were members of East Africa Legislative Assembly. Na huyu kijana mlimchagua nyinyi kina mama kwa bunge wakati mimi nilikuwa mpeleka mama yake hospitali. Kina mama from across the board, you are not even in the same party, lakini huyu mama akachukua Ken akamsaidia, wakafanya campaign. Kennedy would have really wanted to be here, and he also made sure I come and tell you Pole sana. And also to tell the people of Kipipiri, mkiona tukimuenzi mheshimiwa huyu,